Sikwambii ama sitaki kutoka kwako kiwango kile kile ambacho kwamba ulikuwa ukikifanya, sikiitishi hicho. Ulikuwa ukiswali raka 23 za tarawih, ukiswali raka 11 za tahajjud, achana na zote hizo, swali raka tatu tu za witri. Ufuate wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moja katika maswahaba zake akisema, ausani khalili bithalath, kipenzi changu Rasulullah amenihusia mambo matatu. Moja akasema an utira kabla an anam, ni swali witri kabla ya kulala. Shika hiyo peke yake, usiswali wewe swala usiku kama unaona ni nzito, lakini japo witri hukuweza raka tatu, japo raka moja. Ulikuwa soma sijui juzu mbili tatu nne kwa siku, soma japo juzu moja kwa uchache ndani ya mwezi, ukihitimishe upate khatma moja. Ulikuwa ukitoa kwa wingi, toa japo kidogo, uvunje shuh. Waman yuka shuha nafsihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nafsi ni shahihi, ivunje hiyo shuh ama ubakhili wa nafsi kwa kutoa japo kidogo. Si lazima ufanye kiwango ulichokuwa ukikifanya katika Ramadhani, lakini endelea kufanya, usikatize kabisa. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku istiqama. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwaka wetu mzima ni Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha kuiona Ramadhani ya mwaka huu, atuwezeshe kuiona Ramadhani ya mwakani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalia amali zetu zote tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.